Tunahitaji ardhi yetu na sio vinginevyo, na anatakiwa kutupa haki yetu ya ardhi yetu ni Rais Samia Suluhu Hassan, kwa sababu wananchi hao wamechoka kudanganywa na pia vile vile kuondolewa kwenye ardhi yao bila sababu ya msingi. Ni miaka 3 tangu aingie madarakani Rais Samia, hatujawahi kupata miradi yoyote ya maendeleo, hata anwani ya makazi hatujapata, na ni sehemu ya anwani ya makazi ya Tanzania nzima. Lakini ukijaribu kuangalia vile vile kura ambayo ni haki yetu kikatiba, imeondolewa vituo vyote vya tarafa ya Ngorongoro ya yenye wakazi 110,000 kwa sasa, kupelekwa Msomera Handeni, ambayo sio hiari yetu, na hatujakubali kwamba sisi tunahama. Kwa hiyo hii swala ambalo tumeandamana hapa na kufunga barabara ni kwa sababu tumekusudia kwamba ni lazima tupate haki yetu, kwa sababu sisi ni Watanzania wengi, ni Watanzania kama Watanzania wengine. Kwa hiyo mimi nadhani ni wajibu ya Rais Samia Suluhu Hassan kutamka kwamba wananchi wa Ngorongoro wabaki kwenye ardhi yao, kwa sababu hatutaondoka na hakuna mtu anayeenda Msomera, na hatutaki kufanywa kama wanyama, kwa sababu tunapoona tunafanywa kama wanyama, na ukiona hii jamii nzima utaikuta kwamba wote bado wanaishi ndani ya tarafa ya Ngorongoro. Kwa hiyo hauhitaji kufikiri au unahitaji kuwa kichaa ili uamini kwamba waliohama kwenda Msomera ni sawa na hawa au sio sawa na hawa. Kwa hiyo mimi nadhani hili swala tangu mwanzo lilikuwa na udalali mwingi, lilikuwa na uhuni mwingi, ndio maana hakuna mazungumzo ambayo watu wameingia kuzungumza na hakuna mtu aliyokubali kwenda Msomera. Kwa hiyo mimi nadhani Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni wakati wake kuja kuwajibu watu wote na sio vinginevyo. Hakuna mtu anayehitaji Kiswahili, watu wameamua kurithi maisha yao, si kwamba hawana watoto, si kwamba hawana mifugo, si kwamba hawana mahali pa kukaa, sio kwamba wanapenda kukaa barabarani, ni kwa sababu wamekerwa na mwenendo na ukatili ya serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana.